Zipo kampeni nyingi katika nchi yetu ya Tanzania. Mojawapo ya kampeni hizo, hasa kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, inaitwa Futa Delete Kabisa ama Delete Futa Kabisa. Kama unavyoona picha hii iliyochapishwa hapa inamwonyesha wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi ikiambatanishwa na maandishi yaliyosema kwamba anakwambia kinukishe, yeye yupo Ulaya. Taarifa hii wakili Mwabukusi anaikanusha kwamba yeye hajahusika kuiandika ama kutamka maneno hayo, na ndipo amejitokeza kwenye ukurasa wake wa Facebook akisema kwamba puuzeni ujinga huu, ninawatambua na kuunga mkono wanaharakati wote wa ndani na nje ya nchi ambao hawajihusishi na kutushambulia sisi tunaofanya kwa kadiri ya uwezo na mazingira yetu. Wakili Mwabukusi anasema kwamba nimezungumzia kwa kina na kwa uwazi kuhusu wale wanaobeza jitihada zangu kwamba toka niwe rais wa TLS nimekuwa compromised, na kueleza kwa uwazi kwamba mimi jina langu ni halisi. Pili, mimi ninajulikana ninapofanya kazi na anwani ya makazi yangu. Wakili Mwabukusi anasema nimeeleza pia kwamba mimi nimejitahidi kutekeleza wajibu wangu na mara zote nimewasilisha changamoto za wananchi mbele ya rais bila hofu wala woga. Nimekemea utekaji na kuandaa kongamano la rai nchini. Nimekemea dhuluma na ukiukwaji wa sheria na haki za wananchi kupata dhamana. Nimekemea kwa uwazi dhidi ya dhuluma za Tundu Lissu. Nimekemea kwa uwazi kuhusu changamoto za uchaguzi na uonevu dhidi ya Chadema. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema kwamba nimehoji kabisa kwamba wengi wanaonishambulia mitandaoni kwamba mimi ni dhaifu na mwoga wako nje nchi na wanaficha utambulisho wao halisi na kujiita majina ya bandia, lakini wanasema mimi nimelegea, sikinukishi, lakini wao wanaogopa kabisa hata kujulikana majina yao. Ujasiri wao ni upi? Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema kwamba mimi siwezi kubeza mtu kwa sababu yuko nje ya nchi au ndani ya nchi ambaye hafichi utambulisho wake na anaeleza anachokiamini. Tena wengi wa hawa ambao utambulisho wao uko wazi wala hawatushambulii sisi na kutudhihaki. Tunaojitahidi kutekeleza tunaloweza, mara nyingi wanatutia moyo. Wakili Mwabukusi anasema andiko hili kwa namna lilivyowekwa haliwakilishi ujumla wa mazungumzo yangu, bali yameweka kimkakati kwa nia ovu ya kutaka kufubaza na kuonesha kuwa mimi ninadhihaki kila mtu aliye nje ya nchi. Hoja yangu ilikuwa wazi na inaeleweka. Anasema mahojiano yalikuwa live na kwa mtiririko, sio sahihi mtu kukata kipande kwa namna hii. Wakili Mwabukusi anamaliza kwa kusema kwamba tuendelee kupambana, tusikubali kuyumbishwa na propaganda hasa za wale wanaovaa na kuonekana kama wakwetu, kumbe ni wana wa uharibifu, ni wengi sana. Baada ya andiko hili, baadhi ya wasomaji wake akiwemo Emire Mwakilembe anasema tumekusikiliza, tumekuelewa, mbwa na wajinga wanakuwekea maneno kinywani mwako, wakome. Edward Wilson anasema ni muhimu kuenzi ujasiri wa viongozi wanaojitokeza kwa uwazi kutetea haki na kushughulikia changamoto za wananchi bila woga. Kupambana ndani ya mazingira magumu si udhaifu, bali ni ushahidi wa dhamira ya kweli. Tuendelee kushikamana na kupinga propaganda za kuleta mgawanyiko. Sauti za kweli hazifichwi nyuma ya majina bandia. Mawazo Mgode anasema njaa na wewe pole. Tito Kodul Meoki anasema kaka na wakili msomi Boniface Anyisire Mwabukusi, huna deni kwenye mapambano na huna haja ya kujieleza. Anayeumia ni Ndumira Kuwili. Baraka Tempo Anasema sasa hao waliokuwa nje ya nchi wanakubeza eti TLS hujafanya kitu, bahati nzuri. Hao wote ni wafuasi wa Lissu. Wewe waulize swali moja tu, Lissu alipokuwa akiongoza TLS alifanya jambo lipi la mfano na kukumbukwa? Godfrey Naigisa anasema tangia utoke Ikulu basi. Kuiyeya Singu anasema nchi yetu inaishia kuwa na walalamishi bila kuwa na hatua za msingi pale uonevu na uovu unapotokea. Utekaji umeshamiri leo zaidi ya miaka 7 na uonevu na uovu mwingine inasikitisha sana. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tunahitaji viongozi wenye msimamo wa wanachokisema kiambatane na wanachokitenda, yaani maneno yake yasipishane na matendo yake. Ukiona watu wanyonge wanaweka matumaini kwa mtu fulani na hata nasema ukiona wanyonge wanaweka matumaini kwa mtu fulani na hata kuwa na ufuasi mkubwa, tafsiri yake ni kwamba anachokiongea na kukitenda mtu huyo ndiyo mawazo au mtazamo ya wafuasi wake. Kwa tulipofikia sasa, maneno pekee hayatoshi kuwaaminisha watu wanyonge, bali vitendo tu ndiyo vinaweza kuwafanya waamini. Maoni ni mengi hapa, lakini mtazamaji wa Nyikani TV tumeona tukuletee taarifa hii ambayo imeandikwa na wakili msomi Boniface Mwabukusi.